Kwanza sasa hapa ndo tunawarudishia lile swali ambao waga natuuliza kwamba Singida Black Star anakuambia sijui mtoto wetu, sijui tawi letu, sijui tuna undugu. Sasa hivi katika walo bagajuliwa 5-5 6-6 na huyu Black Star, KMC amezaminiwa na GSM au KMC amezaminiwa na Yanga? Hakuna. Kwa hiyo sisi mtu kupigwa tano ni ile mtu anavyoingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa ndo imekuja kuonyesha dhahiri kabisa sisi hatuna undugu na Black Star. Ina maana tungekuwa tuna undugu na Black Star angetuanjia tungemfunga hata 7, tungemkunguta hata 8. Lakini unaona mechi yenyewe inakuwa is hard way, njia ngumu. Unaona tumeshinda goli 2 tu tena kwa moja. Unaona mpaka leo ametuharibia. Kama kweli Black Star angekuwa ni tawi letu. Unaona leo ametuharibia clean sheet ya Djigui Diarra. Sisi tunaelewana, sijui wameshatutibulia zile clean sheet za Djigui Diarra. Kama unavyoona sasa hivi kwenye msimamo wa ligi tunaongoza sisi mpaka sasa hivi pointi 5, tunaongoza Toto Amudi tunashinda pointi 5 na ndio maana nimekwambia hivi, wale wanaosema sisi Singida Black Star ni tawi letu, ndio tunawauliza wao sasa kwamba Singida Black Star ni tawi letu ama la.
Diarra kapasuka. Diarra kapasuka.
Kama lingekuwa tawi letu tungewakunguta hata 7, 8 au basi ile clean sheet basi wangempa Djigui Diarra.
Kikosi kilichoanza cha Singida Black Stars ndio maana akaona maneno mengi sana kwamba nyinyi ni tawi lenu.
Unajua wanaoongea wache waongee. Unajua kuongea ni kazi bure, wala hata wanakwambia kuongea ni kitu ambacho binadamu kila mmoja anaweza kuongea. Ila kinacha yeye maana mdomo ni mdomo, kila mmoja
Mdomo ni nyumba ya maneno.
Lakini mmiliki wa timu ya Black Stars ni mwanachama wa Singida.
Kuwa mwanachama Mwanachama wewe unamzungumzia Mwigulu, si ndio hivyo?
Mwanachama wa Yanga.
Unajua yule kwenda kuanzisha timu yake, hata mimi mwenyewe hapa naweza nikakwambia nenda zangu Iringa, nenda kuifufua Lipuli Iringa kule. Lakini siku akicheza Yanga dhidi ya Lipuli, nasimama Yanga. Siku Lipuli akicheza na Toto Modi, nipo Lipuli kule. Kwa hiyo yeye anaimiliki timu ya Black Star, lakini anavyokwenda kwenye michezo, hata Mwigulu hivi, Mwigulu hataki ukombe, hataki kombe yule. Kwa sababu anavyoanzisha timu inaitwa Black Star, anataka nini? Sasa anataka ushindi. Lakini anavyokwenda kukutana na Kurungo ndio hivyo, anaachia pointi 3-3 msimu huu kashaniachia pointi ngapi? Pointi 6. Mechi ya kwanza nimemkanda Zanzibar, mechi ya pili nimemkanda hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya kwanza tumeshinda goli moja tu, tena kwa mbinde Zanzibar kule. Leo tumeshinda goli 2, 2-1, wametutibulia ile wanaita clean sheet. Kwa hiyo wanaosema kwamba Singida ni tawi letu, muangalieni vizuri vizuri. Kwanza na muda unaoongea muangalieni muda gani. Kama ni jioni unaweza kukuta kashakunywa vyake, kashalewa huyo kaka. Sisi kila mmoja akiingia kwenye mfumo anakula 6.
Mchezo wa pili Diarra anashindwa kuondoka na clean sheet. Shida ni nini sasa? Mabeki wanashindwa kumlinda kipa wake.
Ninaweza nikakwambia kama kwenye ile goli dhidi ya Ken Gold, ile inaitwa Long Rangers, kwa sababu golikipa alitoka nje ya 18, mpira ule umepigwa katikati ya uwanja, wewe mwenyewe pale uweze kudive pale. Ile inaitwa one mistake one goal. Sijui nielewana, sijui ile inaitwa one mistake one goal. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kapoteza clean sheet 2, lakini zisimtoe mchezoni kwamba unavyofungwa michezo kama hii ndo unapata upeo zaidi. Kuna michezo kama 10 na ngapi? 12 tuweze kukata msimamo wa ligi 2024-25. Kwa hiyo nimwambie kipa wangu Djigui Diarra aka Protector asikate tamaa. Wazungu wanakuambia no streets not surrender. Tunaangalia mchezo huu umekwisha, tunaangalia mchezo ujao. Na hisi tunasafiri tunakwenda Kigoma. Unaweza ukashangaa mchezo wa Kigoma katoka na clean sheet, akaenda kule Mwanza dhidi ya Pamba Jiji akatoka na clean sheet. Hata hiyo mechi ya Toto Amudi yenyewe akatoka na clean sheet. Kwa hiyo siangalie matokeo leo, angalie mbele. Mimi najua mapambano bado yanaendelea, na ndio maana nimekwambia ligi ya msimu huu ina changamoto. Ingawa kuna wapuuzi wachache waga anasema Black Star ni tawi letu, na hisi mpaka yeye mpaka hapa shaonyesha kabisa Black Star sio tawi letu, bali na yeye Mwigulu Nchemba na mwenyewe anataka kombe kama nilivyokashatuharibia clean sheet. Wewe unafikiri Diarra amefly pale? Kwa hiyo maana Diarra mwenyewe anamlaumu kweli alomfunga ile. Sasa anatokea Black Star au unaongopa? Sasa anatoka Black Star yule. Kwa kamtibulia ile mipango ya kwenda kushindana na yule nani golikipa wao yule nani Kamara, mnamuita sijui Spider, mimi naona buibui tu. Kwa hiyo nimwambie Djigui Diarra kwenye michezo inayofuata, angalie ni jinsi gani ya kujisave. Hata golikipa nani kocha makipa atakwenda kumweka sawa. Unajua unapokwenda kupoteza mchezo kama huyu unakwenda kupoteza goli tena la jioni. Wanakuambia hata kuku haimruhusu punje kumeza nani, haimruhusu muda hata kuku kumeza punje. Kwa hiyo ni mchele, punje ndio hiyo hiyo mchele. Kwa hiyo nimwambie Djigui Diarra asikate tamaa.